Naam, asante sana Madu tena kwa kutuunganisha katika kipindi hiki cha Lulu za Injili hii leo. Nashukuru sana kwamba hii leo tena niko na kwaya ya Waadventista wa Sabato mjini Kati Arusha, Tanzania, tunapokutana tena katika kipindi cha Lulu za Injili. Nafurahi sana kuwepo nanyi siku ya leo. Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Naona mmependeza sana. Jambo jema sana mpenzi mtazamaji, ni kualike popote pale ulipo. Endelea kubaki hapo hapo kwenye runinga yako, endelea kubaki hapo hapo kwa redio yako ili uweze kubarikiwa na nyimbo nzuri kabisa kutoka kwa kwaya hii ya vijana, kwaya ya vijana ya kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Kati Arusha. Ndio ambao hii leo niko nao ili uweze kusikia nyimbo nzuri, nyimbo zilizotulia, nyimbo zilizobarikiwa, uweze kubarikiwa kama wao. Mzee wa kanisa, habari za siku nyingi?
Ni njema, ila kwa sasa ni kiongozi wa vijana.
Au sio mzee wa kanisa? Nakumbuka ya kwamba ulishawahi kuwa mzee wa kanisa. Sasa mimi nimekariri ya kwamba bado mzee wa kanisa.
Ya, ni kanisa la Waadventista Sabato lina utaratibu.
Naam.
Huwezi ukashika nafasi moja kwa muda wote. Na namshukuru Mungu kwa sasa Roho au Bwana aliruhusu nitumike kwa vijana wenzangu.
Naam. Huyo ni Lameck Ndobo ambaye yeye ni kiongozi wa vijana, na utasikia mengi kutoka kwake, lakini utasikia mengi kutoka kwa wanakwaya, utasikia mengi kutoka kwa viongozi pamoja na waimbaji wa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya nne. Na kwa sasa ni kualike utupatie ombi.
Asante Mungu wetu kwa ajili ya wakati huu tunapohitaji kukutukuza kupitia uimbaji. Karibia nasi, uwe kiongozi wetu tunapoanza. Wasikilizaji wabariki na sisi tubariki sote, katika jina la Yesu, amina.
Mpenzi mtazamaji, ni kualike sasa usikie wimbo mmoja kutoka kwa vijana hawa, kutoka kwa kwaya hii ya vijana, vijana hawa wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato mjini Kati hapa jijini Arusha. Karibu.
Ni mfalme maisha yangu, astahili sifa.
Huenda ukafahamu kwaya hii ilianzishwa mwaka gani?
Ya, kama kiongozi wakati ninaingia 2010, ndio tulikuwa tu kwaya imetoka kurekodi audio ya kwanza ambayo tuseme kwaya imeanza 2009, na wakati huo ndo sasa ilikuwa imeanza kurekodi audio.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo na wakati mimi naingia sasa ndio tulikuwa tumemaliza audio, tunafanya maandalizi ya kurekodi toleo letu la kwanza la Santuri Mwonekano.
Oh. Na ilikuwa kwaje? Na pengine nini ambacho kilikuwa ni hamasa?
Kimsingi jambo kubwa ambalo tunaweza tukamshukuru Mungu ni utume. Hiyo ndio ilikuwa hamasa yetu kubwa, na kwa sababu ilikuwa ni kwaya ya vijana. Kumbuka wakati huo hakukuwa na kwaya nyingi za vijana kama sasa hivi. Ndio tulikuwa tumeanza, tukawa na mwalimu mzuri, tukawa na uongozi wa kanisa mzuri, uongozi wa vijana mzuri, tukasema hatutaishia tu kuimba kanisani. Tunahitaji tuimbe, watu wengine waone kazi zetu, wasikie nyimbo zetu, yawezekana wakamjua Kristo kupitia uimbaji wetu. Kwa hiyo tukaona kuliko kuimba tunaishia kanisani, acha tuziweke hizi katika kazi ambazo tunaweza tukawafikishia watu wengine. Kuna mahali hatutaweza kufika, lakini kwa kazi zetu tumefika.
Amen.
Amen.
Na kwa sasa mnayo matoleo mangapi hivi ya video?
Matoleo ya video tunayo matoleo matatu ambayo tayari tumekwisha kuyatoa, na kwa sasa hivi tunavyoongea tuko kwenye maandalizi ya toleo la 4 la DVD Mwonekano. Lakini matoleo ya audios tunayo matoleo matano ambayo tayari yako sokoni, na moja ndani ya wiki hii au wiki ijayo litakuwa sokoni.
Una waimbaji wangapi hadi hivi sasa ambao wako vizuri katika uimbaji, wanahudhuria vizuri, wanakuwa wanafanya vizuri hasa?
Asante. Kwaya yetu kama unavyojua kwaya za vijana mtangazaji, hii ni kwaya ya idara ya huduma za vijana na inahusisha vijana wakubwa, chama cha mabalozi pamoja na AY. Ukiangalia huo umri wengi pia wako shule. Kwa hiyo swali lako naomba nisiwaondoe walioko shule, niwaweke humo ndani, niseme nikiunganisha na wale vijana ambao wanakuta wako mashuleni wanapokuwa wamerejea, idadi yetu inakwenda 40 hadi 45.
40 hadi 45. Hapo umejumuisha pamoja na wale ambao mara nyingi wapo shuleni, wengine wanakuwa kazini muda wao wanakuwa au
Yeah. Lakini wanapokuwepo wanakuwa wako hai.
mm.
Lakini nikisema nichukulie wengi ambao wanasema tunatamani kuimba kwaya wanakwenda hadi 60.
Mm.
Kwa mfano mwaka huu waliojisajili wako hadi 65. Lakini sio kwamba wote wanakuwa wako hapa wanapatikana. Mara nyingi wengi ambao wako hai wanakwenda 40 hadi 45. Hao muda wote unaweza kuwapata.
Mwaka huu mna safari za wapi tena?
Kwa mwaka huu bado ni mapema. Bado ni mapema kuziongelea kwa sababu unajua tena taratibu za miito ndani ya kanisa zina mchakato fulani ambao lazima ufikiwe, lakini sisi kama kwaya tumejipa utaratibu kwamba angalau tusizidishe miito mitatu.
Naam. Mm.
ili kuwa na ufanisi, kwa maana ya kwamba
Mitatu kwa mwezi, mitatu kwa mwaka.
kwa mwaka mzima mitatu ni michache, ndio tunasema mito ya kuwa mbali na Arusha, lakini kwa Arusha na maeneo ya jirani tunaweza tukaenda hata mito 100, lakini kwa nje ya Arusha ili kuwa na ufanisi tumesema angalau tusizidi mito mitatu.
Mito mitatu tu. Mbona michache sana? Naam. Na tofauti na mradi wa nyimbo, ni miradi gani kama vijana ambayo mnayo na inawafanikisha na kuwafanya muwe kama mlivyo leo?
Asante. Miongoni mwa jambo ambalo linatufanya pia kuwa tofauti ni miradi. Ukiachilia kuwepo kwa mradi wa usambazaji wa DVD ambayo pia tunaita kama ni project, lakini pia kama idara ya huduma za vijana tunafanya mradi wa chakula ambao kimsingi sisi hapa tulipo tumejitosheleza, kwa maana kwamba tunaweza kupika, tunaweza kugawa, tunaweza kufanya shughuli zote kwa ujumla, na tuna vifaa vyote vyote vya catering.
Amen.
Kwa hiyo ukija pale Abeli ukiwa na tukio lako tuite, tutafanya kwa ukamilifu. Tuko vizuri kwa upande huo.
Ndio. Amen.
Ni mradi ambao kwa kweli bado haujakuwa sana kwa maana ya kufahamika, lakini tumeanza. Hatujawahi kumwangusha aliyetuita.
Mm.
Hatutakuangusha ukituita na mwingine yeyote msikilizaji.
Amen.
Lakini pia kuna mradi wa pili, ni mradi wa kilimo. Tulijaribu nyuma tukapata changamoto, kama unavyojua habari ya shamba mara zote huwa kuna changamoto wakati mwingine, lakini tena tunarudi, tunaamini kwamba ndio mradi pekee utakaotufikisha vileleni. Na kwa namna ambavyo Mungu anaendelea kufungua njia, leo tulikuwa katika programu ya kuangalia shamba sehemu fulani, lakini changamoto za mvua tu zimetuzuia mtangazaji. Kama Bwana akifungua njia wakati mwingine tuna uhakika wa kupata shamba na tunaingia sasa kulima kweli kweli, kwa sababu hapa ndani yetu pia wako wataalamu
Amen.
Wa kilimo.
wa kilimo. Mimi nimesoma umwagiliaji, uhandisi ujenzi na umwagiliaji.
Naam.
Kwa hiyo ninategemea kwamba itakapofika wakati wa kutumia taaluma yangu kwa ajili ya kuinua chama, nitafanya kwa moyo wote bila kuhitaji kitu chochote.
Amen. Amen.
Naam. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio mnayoendelea kuyapata kutoka hapa kwa vijana hawa wa kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Kati Arusha. Tupate wimbo mmoja kisha nitarejea kwa ajili ya mazungumzo zaidi na viongozi pamoja na kwaya hii.
Amen.
Sifa za Bwana, sifa za Bwana, na nisimulie wema, wema wake mkuu. Acheni niseme juu ya uwezo wake mkuu, uwezo wake mkuu, na matendo yake kwangu yalo makuu. Acha nitangaze sifa za Mwokozi wangu, za Mwokozi wangu, watu wasikie jinsi alivyo mwema, wakaweke tumaini nao kwa Bwana, nao kwa Bwana, maana fadhili zake kwetu ni kuu. Acha nitangaze sifa za Mwokozi wangu, za Mwokozi wangu, watu wasikie jinsi alivyo mwema, wakaweke tumaini nao kwa Bwana, nao kwa Bwana, maana fadhili zake kwetu ni kuu.
Kwa uwezo wake Bwana tungali hai, tungali hai. Kwa fadhili zake bado tunamwimbia. Kwa neema yake twasamehewa dhambi, Twasamehewa. Acheni niseme juu ya wema wa Bwana.
Acha nitangaze sifa za Mwokozi wangu, za Mwokozi wangu, watu wasikie jinsi alivyo mwema, wakaweke tumaini lao kwa Bwana, lao kwa Bwana, maana fadhili zake kwetu ni kuu. Acha nitangaze sifa za Mwokozi wangu, za Mwokozi wangu, watu wasikie jinsi alivyo mwema, wakaweke tumaini lao kwa Bwana, lao kwa Bwana, maana fadhili zake kwetu ni kuu. Kama vifaranga chini ya mbawa zake, anatuhifadhi na kutupa chakula, anatuinua hata tuangukapo. Niseme mangapi juu ya wema wa Bwana? Acha nitangaze sifa za Mwokozi wangu, za Mwokozi wangu, watu wasikie jinsi alivyo mwema, wakaweke tumaini lao kwa Bwana, lao kwa Bwana, maana fadhili zake kwetu ni kuu. Acha nitangaze sifa za Mwokozi wangu, za Mwokozi wangu, watu wasikie jinsi alivyo mwema, wakaweke tumaini lao kwa Bwana, lao kwa Bwana, maana fadhili zake kwetu ni kuu.
Mpenzi mtazamaji, bado niko na kwaya hii ya wa vijana, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Kati Arusha, wakiendelea kukupatia vionjo mbalimbali vizuri kabisa ambavyo naamini ya kwamba vinakubariki hata wewe.
Amen. Amina. Amina.
Niko bado na Lame Kidogo ambaye yeye ndiye kiongozi wa vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Kati. Pengine mipango yenu ni ipi zaidi, Lame?
Kwenye mipango tuna sehemu mbili, kama kwaya na kama idara kwa ujumla, lakini yote inakwenda kwa pamoja.
Naam.
Tulichokifikiria sasa hivi kama kwaya, kwanza tunahitaji kukuza uimbaji wetu, kwa maana ya kwamba tumeanzisha darasa la mziki lilikuwepo, tumelirejesha tena ili kwamba kila mwanakwaya kwaya vijana aweze kujua mziki kama mziki, achilia mbali tu kuimba. Lakini na Abeli, kitu ambacho kinaweza ikaonekana kwa watazamaji kama wanaweza wakaangalia vizuri na kama amekuwa na matoleo yote ya nyuma, unaweza ukaona timu iliyoko hapa ni kama ni mpya, kwa maana ya kwamba kadri mambo yanabadilika, tuliokuwepo kwenye toleo la kwanza tuko wachache, na kwa namna hiyo tusipojifunza kuwa watu wa mziki, kuna wakati tutapoteza huu urithi ambao tunao sisi. Kwa hiyo tunaendelea kufundisha na kufundisha na kufundisha ili wale wanaokuja kutoka kwa watafuta njia wanapokuja huku wanatukuta tumewachia kitu ambacho kwao itakuwa ni urithi.
Amen.
Lakini pia kitu kingine ambacho ni kikubwa, tunataka sasa tuondoke kutoka kwenye kusubiri mialiko, tuingie sisi wenyewe kuitengeneza mialiko.
Tunategemea kupanua wigo wa Injili. Kwa maana nyingine, tunategemea baada ya miezi kadhaa utatukuta Kilombero pale sokoni. Tunafanya mziki, tunafanya injili mtaani. Sisi tunaondoka, hatualikwi, tunaweka hapo vyombo, tunaimba, tunahubiri, tunarudi kwetu. Hiyo ndio sasa tunategemea tuende kwa mlengo huo, badala ya kusubiri tu tualikwe kwa maana ya kwaya kama kwaya.
Kwa nini mmeamua kufanya hivyo na mtafanikiwaje?
Kufanikiwa ni rahisi. Tunaomba, tunaingia kazini, tunajifunza pamoja, tunaingia kazini. Lakini tumeamua kufanya hivyo kwa sababu kuna maeneo hayafikiwi kirahisi. Hayafikiwi kirahisi kwa maana kwamba mpaka iandaliwe programu fulani ya muda mrefu inahitaji gharama. Sisi hatuna gharama kubwa. Gharama yetu ni nauli tu ya kutoka nyumbani hadi pale. Tunakuja na vyombo vyetu, tunaweka hapo, tunaimba, tunaimba. Wapo watu watafurahia mziki wetu, watakuja kusikiliza. Baada ya hapo tutakuwa na neno fupi la kuatia matumaini, tunaondoka. Na tutahubiri sisi wenyewe, tutaimba sisi wenyewe. Kwa hiyo hatuna gharama.
Nikushukuru sana Lameck Ndombo kwa kuja kwenye kipindi na Mungu akubariki sana.
Asante. Asante sana, asante sana. Amina, amina, asante.
Dhambi na giza vilini songa, nilitanga mbali nawe.
Kama mwana mpotevu nilitanga mbali, nikakosa msaada.
Nikasikia sauti yako ya upole ikisema, rudi nyumbani.
Na mpenzi mtazamaji, hapa niko na mmoja wa walimu wa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Kati, kwaya ya vijana. Huyu si mwingine ni Abel Chiragi. Abel, habari ya kwako?
Salama.
Nafurahi sana kuzungumza nawe, lakini pia nafurahi kwamba unatumia jina kama la kwangu. Kwa nini umeitwa Abel?
Ya, sifahamu kwa nini niliitwa hivyo, lakini ni jina ambalo nalipenda.
Oh.
Ya, nilikuta tu ninaitwa hivyo, basi nikatokea kulipenda.
Kama mimi nilivyokuta nimeitwa hivyo.
Amen.
Ilikuwa kwaje kwa mwalimu?
Ya, nilijiunga na kwaya baada ya kuvutiwa na uimbaji wa kwaya. Lakini kwa sababu nilikuwa kuanzia nikiwa mdogo kanisani, nilikuwa nikiona kwaya vijana wakiimba, nikiwa PF, basi kwa kuvutiwa na uimbaji nikajiunga na kwaya. Lakini katika kujiunga na kwaya nikahudhuria darasa la mziki ambalo lilinirahisishia zaidi kuweza kujua kusoma mziki na kupanga na kutunga, ndipo nikawa mwalimu wa kwaya.
Na
Amen.
Ya, kwa sababu nilikulia kanisani na program za kanisa, kwa sababu nilianzia Adventure, PF na utaratibu.
kivipi?
Baada ya hapo ni kujiunga na Ambassador na vijana. Kwa hivyo unapokuja kwenye kwaya, kwenye kundi la vijana wakubwa kunakuwa na mafundisho, lakini pia kuna upande wa kwaya. Kwa hivyo nikavutiwa na upande wa kwaya pamoja na mafundisho. Lakini ukiwa kijana sio lazima uwe mwanakwaya. Unaweza ukaopt kuwa mwanakwaya ukawa katika chama cha vijana. Kwa hivyo mimi kwa kuvutiwa nikawa katika pande zote mbili.
Ni nyimbo gani ambazo umezitunga katika nyimbo ambazo zinaimbwa hapa?
Ya, kwa kwaya nimetunga nyimbo 4, lakini nyingi ni nyimbo za kitabuni ambazo tumefanya arrangement tu. So, hususan katika nyimbo tulizoimba nyingi, ukiangalia katika kitabu kikubwa cha nyimbo za Kristo ni nyimbo ambazo zipo. Kwa hiyo tunachofanya tunafanya arrangement na kuziimba.
Unamaanisha nini arrangement?
Arrangement ni nyimbo ambazo zimeandikwa lakini tunaweza tukazimodify kutokana na uimbaji wa kwaya yetu. Yaani zisiwe kama zinaimbwa kama nyimbo za congregational singing. Tunajaribu kuangalia kwaya yetu inaimbaje, tunatumia nyimbo za kitabu
Kumodify ni
Kuziboresha.
kuziboresha.
kuzibadili, okay, kuziboresha. Unafanya nini ili kushirikisha walimu wengine?
Tulijifunza wote darasa la muziki kwa sababu darasa la muziki lilikuwa kwa wanakwaya wote. Kwa hivyo hata tukikaa na walimu tukijadiliana kuhusu kufundisha nyimbo, nikiwa mbali tunaandika nyimbo na watumia, wanajifunza. Kwa hivyo tunashirikishana walimu.
Wewe unafanya kazi gani sasa hivi?
Mimi namalizia masomo yangu mwaka wa mwisho.
Oh.
Ya, niko Dar es Salaam, St. Joseph. Kwa hiyo ni mwanafunzi.
Mwaka wa mwisho unachukua nini?
Nafanya computer engineering.
Oh. Na huenda mwaka huu ukamaliza.
Ya, mwezi wa 7 kwa neema ya Yesu nategemea kumaliza.
Sasa unafanya fanyaje sasa? Kwaya iko Arusha, unasoma Dar es Salaam, ha?
Ya, njia ya mawasiliano siku hizi imekuwa kubwa.
Naam.
Kuna WhatsApp, kuna mitandao ya kijamii mingi tunawasiliana pia. Kwa hiyo nikiwa Dar es Salaam bado ninapata mawasiliano Arusha. Na hata mazoezi wanayofanya pia nakuwa napata muda wa kushiriki pia na kuona kitu ambacho kinaendelea nikiwa mbali.
Na pengine katika hizi nyimbo sasa ambazo mnazitunga, changamoto unayokutana nayo hasa katika utunzi ni ipi?
Changamoto ni uimbaji ambao ni uimbaji ambao unatakiwa uwe makini zaidi.
Naam.
Kwa sababu kuna uimbaji ambao mimi nikianzisha kia hapa kila mtu anaweza kujitafutia sauti yake akaimba.
Unamaanisha nini?
Na maanisha kuna nyimbo ambazo mtu anaimba kwa kufikiria, yani kwa wanaita by hearing, kwa kufikiria tu.
Hapa inaweza kuwa sauti hii hii.
Yaani anaweza akakisia kisia tu akaimba. Lakini uimbaji ambao sisi tunauimba ni uimbaji ambao umepangwa kwamba ni kanuni lazima sauti tatu waimbe hivi.
Twaishi nyakati za mwisho, fanya matengenezo, sio wakati wa kucheza.
Na mpenzi mtazamaji, ni nyimbo hizo zenye furaha, nyimbo ambazo kwa kweli zinaburudisha moyo, lakini pia zina mafundisho na zinajenga. Ni kipindi cha Lulu za Injili hewani hivi sasa, nikiwa na kwaya ya Waadventista wa Sabato mjini Kati, kwaya ya vijana.
Amina, amina, amina.
Wimbo uliopita nani ameutengeneza? Kama ulivyosema kwamba nyimbo kama hizo mara nyingi mnatengeneza.
Ya, huu wimbo ni wimbo wa kitabuni, Bwana Mungu nashangaa kabisa. Lakini ni wimbo ambao pia ni public domain. Nasema hivyo kwa sababu ulitungwa na mama mmoja ambaye ni mzungu. Ya, lakini ukiangalia kwenye composition zake ameandika kitabu cha nyimbo zake nyingi tu. Kwa hivyo sisi kuona baada ya kupata ile music sheet ya huo wimbo tukaamua ni unapoandika wimbo unaandika kwenye karatasi.
Music sheet ni kitu gani? Ndio.
Ya, kwa zile note unazoziandika inaitwa music sheet au inaitwa score sheet.
Pengine mwitikio wa watazamaji wenu na wasikilizaji ukoje?
Mwitikio, tunapata mwitikio chanya sana sana kwa sababu watu wengi wanavutiwa na uimbaji. Ya, na ukiangalia ni kwaya ya vijana, vijana wengi wanapenda uimbaji. Kwa hivyo mwitikio tunaopata ni mwitikio mkubwa sana.
Amen.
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 Asante sana, nikushukuru sana Abel.
Nashukuru sana.
Na mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe tena, na hapa pembeni yangu niko na mama ambaye nikitazama hapa kulia kushoto naona pengine yeye ndiye mwenye umri mkubwa kuliko wote.
Ndio.
Naam, mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Happy Chami.
Mama Happy Chami.
Chami.
Hilo ni jina la watu gani? Chami.
Sisi ni wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro.
Wa pale?
Hapana, Chaga.
Kwa nini unaimba katika kwaya hii na si kwaya nyingine ndani ya kanisa?
Mi nahisi huenda umri wangu ni mdogo sana. Kwa maana kwamba unapotaka kujitoa kwa Mungu hakuna umri.
Naam.
Ni lazima utumike kwa nguvu zako zote. Yeah.
Kwa ndio maana umeona ujiunge na vijana ambao wana kasi kubwa zaidi.
Ndio. Yeah, sitafuti kuzeeka, natafuta kumtumikia na kumwimbia Mungu.
Unakemea uzee. Na pengine sasa nini ambacho mmejifunza kutoka kwa vijana hawa mnaposhiriki katika matukio mbalimbali, katika uimbaji na mambo kama hayo?
Inahitaji kujitoa kabisa kwa nguvu zote, lakini changamoto, hakuna changamoto nyingi sana. Ni pale ambapo labda unaanza kusafiri mwendo, unasema unaenda kufanya huduma sehemu ya mbali, Mimi kama mama mtu mzima inabidi, kwa sababu nimekubali kujisajili ya kwamba mimi ni kijana mwimbaji wa kwaya, na ni lazima nikatoe huduma.
Amen.
Usikatishwe tamaa na mwovu shetani. Kumbuka ahadi yake, mtazame Yesu. Imani imara iweke kwa Mungu, naye atatenda makuu. Ijapo shetani anatuhangaisha, Mungu hatuachi kamwe. Imani imara iweke kwa Mungu, naye atatenda makuu. Ijapo shetani anatuhangaisha, Mungu hatuachi kamwe. Heri wajao kwa Bwana na matumaini. Bwana atatenda kwao kwa uaminifu. Imani imara iweke kwa Mungu, naye atatenda makuu. Ijapo shetani anatuhangaisha, Mungu hatuachi kamwe. Imani imara iweke kwa Mungu, naye atatenda makuu. Ijapo shetani anatuhangaisha, Mungu hatuachi kamwe.
Ana Ngomoi.
Yes.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Kweli ya kwanza. Majukumu yako ni yapi?
Ni katibu wa chama na ni katibu pia wa kwaya. Kwa majukumu yangu yanatofautiana kama kwaya na kama chama.
Kama ilivyo.
Lakini kwa bahati nzuri kwaya kwa kuwa iko ndani ya chama, basi ni kazi moja ila katika hizo pati mbili.
Unakuwa katibu.
Yes.
Ndio, kwa hiyo unafanya nini?
Okay. Kama katibu wa chama, katibu ni mtendaji mkuu wa chama. Kwa hiyo naratibu mipango yote, naratibu vikao vyote, naratibu safari zote. Wale wakuu wa vitengo kama waratibu wa mziki wanapokuwa na ya kwao wakiyaleta, mimi ndo nayaratibu. Kama ni wenye viti wa maombi, wa maburudisho, shughuli zote wananiletea, alafu nakuwa naratibu ufanye.
Unakutana na changamoto gani?
Aha. Changamoto zipo. Ngoja niongelee changamoto moja ambayo kwa kweli ni kubwa. Katika chama cha vijana, katibu pia ni muhazini mkuu wa chama. Kwa shida inakuwa pale upande ule mwingine. Inahitajika tufanye jambo kama vijana walivyoambiwa, kuna wanafunzi, kuna wafanyakazi. Sasa muda huo wa kuratibu hizo hela zikamilike ili tukafanye jambo fulani, unaweza ukakutana na kudelay, kuna namna moja au nyingine kulingana na nyakati tofauti.
Unafanya nini sasa inapotokea hivyo?
Aha, tuna namna tofauti. Mara nyingi mambo yetu kama ni safari tunatangaza mapema ili mtu ajipange. Na kwa namna hiyo tunakuwa tunasubiriana wale wafanyakazi wapate, wale wanafunzi wakusanye. Ikishindikana kabisa huwa tunasaidiana. Tunakusanyana viongozi wachache, tunatafuta jinsi ya kumsaidia huyo ambaye tunaona kabisa hapa hamna mwelekeo ili tuende pamoja.
Kumbuka ya kwamba muda fulani nilikuwa nazungumza na mwalimu Abel Chiragi ambaye yeye anakuwepo Dar es Salaam kwa masomo. Lakini hapa ninaye Elihuruma Dickson ambaye yeye mara nyingi anakuwepo Arusha. Sasa Elihuruma, mwenzako anakuwepo Dar es Salaam, wewe unakuwepo Arusha.
Naam.
Pengine mnafanya vipi ili kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kwa pamoja, lakini pia mnahakikisha kwamba kwaya hii inakuwa katika muunganiko kimuziki?
Ya mara nyingi huwa tunawasiliana kwa kutumia mitandao ya kijamii, WhatsApp.
Kama nini? WhatsApp.
Na wakati mwingine huwa tunapigiana simu. Na mara nyingi huwa nampigia kwa sababu yeye ana uelewa mkubwa zaidi wa mziki, kwa tunashirikiana vitu fulani vya kimziki. Na ndipo tunapopata kutengeneza vitu ambavyo vinahitajika kufanyika wakati huo.
Mtazamaji, tunasonga mbele, niko na kwaya hii ya vijana ya kanisa la Waadventista wa Sabato mjini kati Arusha, tukiendelea kuzungumza na kuweza kukujuza mambo mbalimbali yahusuyo uimbaji ama uinjilisti kupitia nyimbo. Na hapa niko na mmoja wa waimbaji wa sauti ya ngapi umesema? Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba ya nne mara nyingi, lakini naweza kuimba zote. Yeah, zote.
Unaitwa nani?
Naitwa Pasco Daniel Chacha Kangiria. Rafiki zangu wengi Pasco Daniel Chacha Kangiria.
Pasco, eh? Hebu taja majina vizuri. Kangiria.
Kangiria. Rafiki zangu wengi niliosoma nao kuanzia shule ya msingi, inawezekana wengine pia wananiona hapa, nimekuwa nikijizoesha kujiita Padak.
Padak.
Padak, ile CK Chacha Kangiria, Padak. Kwa hiyo sio jina la kiuni.
Oh.
Jina ambalo lina abbreviation hiyo. Yeah.
Naam, wewe ni daktari kwa profession.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Unashughulika na nini katika udaktari?
Ni daktari wa magonjwa ya akili. Yeah, ni daktari wa magonjwa ya akili, na najua kama jinsi ambavyo hata wenzangu wamecheka wakati nasema, najua hata wewe mtazamaji umecheka. Na ni kwa sababu katika jamii yetu bado tuna ile unyanyapaa mkubwa sana magonjwa ya akili, na bado tunaamini kwamba bado mambo ya magonjwa ya akili ni vitu huenda vya kulogwa au vya kutupiana majini, lakini sisi kitaalamu tunaamini kwamba kama mwili wako unaweza ukachoka, hata akili yako inachoka. Kama unaweza ukatafuta namna ya kwenda kupimwa physically, pia ipo namna inabidi utafute upimwe pia kisaikolojia na kiakili imekaaje, kwa sababu sisi tunaamini afya na maradhi ni vitu ambavyo vinapingana kwa moja ama nyingine. Afya lazima uwe na afya njema kimwili, afya lazima uwe na afya njema kiakili, afya lazima uwe na afya njema kijamii, au wengine tunaoamini katika dini tunasema kiroho, na hayo mambo yanaingiliana kwa moja ama nyingine, kimoja kinaathiri kingine. Yeah.
Napata swali zaidi kwamba na mimi hapa naweza nikawa nina ugonjwa wa akili.
Yani kuna vitu viwili, kuna ile kuwa na maradhi ya akili alafu kuwa na ile ugonjwa wa akili. Kwa sababu sisi mara nyingi tunaamini kwamba mpaka tufikie hatua ya kukudiagnose kwamba unaumwa ugonjwa wa akili, lazima uchukue miezi 6. Uwe na kind of pattern ya behavior ambayo ni too abnormal. Na siku zote Wagonjwa wa akili huwa wanapelekwa hospitalini kwa sababu yeye anajiona yuko okay, lakini watu ambao wanamzunguka, hapana, huyu Abeli siku hizi hii miezi miwili mitatu yuko vizuri.
Nakushukuru sana, na wakati mwingine tutapata muda wa kuzungumza zaidi juu ya hilo.
Sawa, asante sana. Inabidi.
Mpenzi mtazamaji, nimepata hamu sana ya kuzungumza na daktari huyu ambaye pia ni mwimbaji. Yeye ni mwimbaji wa sauti zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya nne, lakini pia ni daktari na ni daktari wa magonjwa ya akili.
Yep.
Ambacho nimesikia kutoka kwake ni kwamba tunatofautiana tu, lakini pengine hata mimi ninaweza kuwa na upungufu fulani wa kwa vitu fulani fulani ambavyo ninaweza kuvikosa.
Yeah, to some points, yeah. Some points, some points.
Naam, pengine sasa unafanya fanyaje kuimba katika kwaya hii lakini pia kufanya majukumu yako ya udaktari?
Ah, okay, fine. Katika maisha, yani wote tumezaliwa na potentials. Tumezaliwa na vipawa. Na hivyo vipawa tunatakiwa tuvitumie. Mwisho wa wakati tutaulizwa tumevitumiaje. Mimi najua napenda sana kutibu na napenda sana kazi yangu. Hata ninavyoongea naonekana kabisa napenda ninachokifanya. Jambo la pili, napenda sana kuimba. Leo mimi nilikuwepo kazini. Afu nikatoka nikaja hapa. Na kesho asubuhi nitakuwepo kazini. Kwa hiyo najigawa, lazima niwepo. Kwa hiyo katika maisha lazima ufanye mambo unaoyapenda na ndio utafanikiwa.
Nikushukuru sana. Nitatenga muda mrefu sana ya kuzungumza na wewe na Mungu akubariki sana kwa kujitoa huko.
Inabidi. Amina. Asante. Mogabiri.
Asante sana. Mwagabiri.
Amina.
Na mpenzi mtazamaji, hayo ndio umeendelea kuyapata kutoka hapa katika studio zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato, Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill, Arusha. Mimi hapa naitwa Abel Sebastian Kinyongo, katika kamera yuko Abraham William. Na sasa nikurudishe Dar es Salaam kwa mtangazaji Madu kwa mwendelezo wa kipindi hiki zaidi. Na Mungu akubariki.
Amina.